Swali la tano kwa Kapombe.
Yes, majina naitwa Salim Abdallah, natokea Shahidi Media. Yes, swali langu kwako Shomari Kapombe kwamba mchezo uliopita mmetoa sare 2-2, mchezo unaokuja dhidi ya Yanga. Pressure yenu kama wachezaji, lakini pia wewe kama miongoni mwa wachezaji ambao umeshacheza dabi nyingi sana na licha ya mwenzetu wa kulipa mara sita, wachezaji wa kutana na Yanga, kwenu kuna pressure ikoje?
Ya kikubwa naweza kusema kwamba michezo iliyopita tumetoka kupata suluhu tukiwa ugenini, lakini naweza kusema kwamba kikosi chetu sisi tuko na wachezaji wengi wageni ambao hawajawahi kucheza dabi kama hii, lakini naweza kusema kila siku tunapopiga hatua au tunapokutana na mechi nyingine kwamba timu yetu imekuwa ikikua na inakuwa na kiwango kizuri, kwa hiyo mawiano nzuri. Kwa hiyo na imani kwamba mpaka kufikia hii leo na tunapozungumza hapa tuko katika asilimia nzuri kuelekea katika mchezo huu, na tumepita dabi nyingi na naweza kusema dabi nyingi ambazo zimepita nyuma tumeweza kupoteza, lakini naweza kusema kwamba imebaki kuwa historia, na sisi kesho tuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri.
Sawa, swali la pili kwa Kapombe.
Kapteni, mmepoteza mechi sita mfululizo na bahati nzuri kwenye mechi zote sita wote wanacheza kikosi. Kiu ya mashabiki naamini pia hata wachezaji yenu kesho ni kuhakikisha mnapata ushindi kwenye mchezo wa kesho. Unawaambia nini mashabiki ambao wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kushuhudia siku ya kesho ambayo kwenye mechi sita imepata matokeo kwenye dabi?
Tunajua kwamba tuna jukumu zito kwa sababu tumepoteza michezo iliyopita, lakini kutokana na maandalizi yetu na kutokana na benchi letu la ufundi lilivyotuandaa, na naweza kusema kwamba mashabiki na wanachama wote wa Simba watajivunia uwepo wetu sisi hapa Amani kesho.
Sawa, swali la nne tafadhali, tumpe kipa mbele hapa.
Naam, Shomari, mmejua pointi 5 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, maanake kesho ni miongoni mwa michezo yenu muhimu sana kama mnahitaji kurudi kwenye uwaniaji wa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kama mtafungwa maanake itakuwa ni utofauti wa alama 8, pointi 3 ambayo pia itakuwa nzito sana kwenu. Pengine mzigo huu ukoje kuelekea kwenye mchezo wa kesho ambao kwenu ni kama ni moja kati ya michezo muhimu zaidi kwenye msimu mzima?
Tunajua na sisi malengo makubwa ambayo tuko nayo katika msimu huu, mwisho wa msimu huu kuweza kuwa machampioni wa ligi hii. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunajua tuko na jukumu kubwa la point, na sisi tunaingia katika mchezo huu ambao tunaenda kucheza kwa ajili ya kuweza kupunguza point, kama mwalimu alivyotangulia kusema kwamba tuko hapa na mission yetu kwa ajili ya kuweza kupunguza point, kuweza kuangalia mpaka mwisho wa msimu tunakaribia yale malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo kutokana na maandalizi naweza kusema kwamba tuko vizuri na tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tutajitolea kwa ajili ya kuhakikisha tunapunguza ile point ambayo
Sawa, swali la tano na la mwisho.
Mambo vipi kapteni?
Mimi nataka nifahamu licha ya kwamba kwenye mechi ambazo sita, kama mechi ambazo za zote zimeendelea kutoka mmeweza kupoteza, kesho kuna kitu gani cha tofauti ambacho unaweza kuahidi mafans wa Simba kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Cha kwanza naweza kusema kwamba naomba mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waliokuwa visiwani hapa na watakaokuwa wanatoka sehemu mbalimbali kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kutupa support, kwa sababu tunaamini ujio wao kwa wingi katika mchezo wa kesho utatupa sisi nguvu zaidi, na tunaamini kwamba wao wenyewe wana wachezaji wa 12. Naweza kusema kwamba hakina kitu kipya zaidi nitaona Simba ambayo inapambana na ina uchu wa kuweza kupata matokeo katika mchezo.